E bwana, hizi ni ripoti za W News kupitia Wasafi Media na mimi ni askari wa On Air Carlos Gonya nikiripoti kutokea hapa viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Tanzania Dodoma. Na kikubwa zaidi kama unavyoona, hao ni baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga ambao leo wamepata fursa nzuri ya kuweza kutembelea bunge na hapa wamekutana na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, na kikubwa zaidi Ridhiwani Kikwete amewatakia kila la heri kuhusiana na mchezo wao ambao utakaochezwa Jumatano kuingia nusu fainali katika kombe la shirikisho. Ingine ameweza kuongeza Mheshimiwa Ridhiwani ni kuungana Watanzania wote kwa ujumla kwa ajili ya kuweza kuishabikia klabu ya Yanga. Na haya ndiyo machache ambayo Mheshimiwa Ridhiwani ameweza kuyazungumza, lakini pia tumepata machache kutoka kwao hawa mashabiki wa Yanga ambao leo wametembelea bunge hapa jijini Dodoma. Hii hapa ripoti kamili.
Kwa kweli binafsi yangu nieleze pia furaha yangu kwa jinsi ambavyo timu yetu imeendelea kufanya vizuri, kwa sababu sasa hivi bado tupo katika mashindano yote unayoweza kuyataja kuanzia Tanzania, Afrika na kama ingewezekana mpaka duniani. Kwa sababu duniani bado tunashindana katika timu zilizofungwa mechi chache na sisi tumo. Kwa hiyo bado ni mambo ni mazuri sana. Lakini nitumie nafasi hii pia kuendelea kuwapongeza sana ili kundi la washabiki waliokuja leo katika maana ya kuendelea kufanya hamasa ya kuhamasisha watu wajitokeze kwenda kuisapoti timu yao. Ni ukweli usiofichika kwamba bila ya nguvu ya mchezaji wa 12 ambaye ni mshabiki mambo yanaweza sio mazuri uwanjani. Washabiki, washangiliaji, wapenzi, watazamaji ni kundi muhimu sana kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, na hata wachezaji na wenyewe wanafarijika wakiona kwamba uwanja umejaa, na maana yake kwamba ile uwanja kujaa ni kuonyesha kwamba watu wana imani na wachezaji wetu. Kwa hiyo mimi ningependa nitumie nafasi hii kuwapongezeni sana wote kwa kuja, na tumieni nafasi hii vizuri, kwa sababu bungeni hapa Yanga tuko wengi sana. Na uzuri wa bunge hili kwa kweli tupo zaidi ya 70%. Wenzetu hao wako wachache sana. Na nadhani hilo pia ndio sababu hata hawafanyi vizuri pia. Kwa hiyo mambo ni mazuri, lakini nitumie nafasi hii mwisho kuendelea kutoa wito pia, sio tu kwa wabunge lakini kwa Watanzania kwa jumla yao. Unaweza kuwa wewe unapenda Simba, unaweza kuwa unapenda timu nyingine, lakini ni ukweli usiofichika kwamba taifa lilipofika hapa tumebakiwa na mwakilishi mmoja anaitwa Yanga. Tunahitaji sana kuungana kama taifa, kuwashabikia na kuwatia moyo. Inaweza kuwa haipendezi sana au haivutii sana, lakini ndio ukweli. Unajua wakati mwingine ukweli haufichiki kwa mikono. Ukweli hata ukifunika kwa mikono na wewe utatoka kwa njia ya upepo na utaonekana. Kwa hiyo na ukweli ndio kwamba Yanga wako katika hatua ya nusu fainali na kwamba Yanga wanaenda kuchukua kombe la Afrika na Yanga wamejipanga vizuri. Kwa hiyo watu wajitokee.
Apewe maua yake.
Au sio?
Apewe maua yake. Feisal alikuwa na muda wake, tulimpenda, lakini mwenyewe aliamua kutukataa. Na mpaka sasa klabu imemwambia arudi klabu, kama anahitaji kuondoka aje amalizane na klabu yetu. Yeye mwenyewe ndo anashindwa kurudi klabuni. Kwa hiyo sisi tunasonga mbele kwenye mapambano, tunajua kwamba kuna milima na mabonde, kuna wakati utapoteza mwanajeshi njiani kwenye vita, lakini mwisho wa siku, kwa sababu tunahitaji kufanikiwa kwenye vita yetu, tumempoteza mwanajeshi Feisal, tunamweka pembeni, sisi tunaendelea na mapambano, na ndio maana unaona saa hizi tuko kwenye nusu fainali ya Confederation, tuko kwenye nafasi ya kuchukua ubingwa wa nchi, tuko kwenye nafasi ya kuchukua kikombe cha FA cha Tanzania. Kwa hiyo tumepoteza mwanajeshi mmoja, tuna wanajeshi wengine ambao wanaendelea kuipambania jezi yetu. Tunaungana nao kwa pamoja kwenda nao mpaka kwenye kilele cha mafanikio cha msimu huu. Kwa hiyo nafasi iliyobaki kwake ni yeye kuja kuandika historia yeye binafsi, kwa sababu yeye ndo anayekosa nafasi ya kuwepo kwenye rekodi ya kuwa mchezaji ambaye alikuwepo wakati Yanga inachukua kikombe cha kombe la shirikisho la Kafu. Alitakiwa awepo kwenye rekodi ya kwamba mwaka 2022-23 Yanga wakati wanachukua vikombe vyote vya nchi vya ndani na yeye alikuwemo. Kwa hiyo yeye ndo anakosa rekodi, lakini sisi kama mashabiki na wachezaji wetu ambao wanaendelea kuipambania, sisi tutawatukuza kwenye kilele cha Yanga cha miaka yote ambayo kama unasikia kina Mohamed Hussein Machinga rekodi wakiwa wamechukua uchampioni na Yanga, wale ambao unawasikia kina wale walikuwa wanakimbia yule mwamba anaitwa kina Lunyamila, wale wote ambao wameingia kwenye rekodi, yeye Feisal ndo anakosa kuingia kwenye rekodi ya Kafu Kwamba akiwa amevaa jezi ya Young Africans amekosa kuingia kwenye fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo sisi tunasema Jumatano ni siku yetu ya kuandika historia, kuanzia mashabiki na wachezaji wanaovaa jezi na viongozi wetu. Na leo tumewatembelea wabunge wetu wanaosupport timu yetu kwa nguvu zote, na wao waendelee kuiunga mkono timu yetu ili tuwepo kwenye sehemu ya historia. Feisal, kazi kwake.
Tuna hakika kwamba Yanga itaendelea kuwa ni timu pekee ambao kama ilivyokuwa muhimili wa nchi ni bunge, basi na Yanga itaenda kuwa ni muhimili wa michezo Tanzania. Sisi sio mwaka robo, sisi ni machampion, de la champion Young African. We are Young Africa. Kwa hiyo tunaenda kumaliza michezo yote, tunaleta vikombe vyote. Tunajua wenzetu wamepotea ligi, ngao ya jamii, hawana chochote, na pia msimu ujao wataanza vibaya kwa sababu hawatoanza na kikombe chochote, hawatoanza na ngao ya jamii, hawatoanza na nini. Kwa hiyo sisi tunafanya back to back, tunawaburuza kuanzia hata kikombe cha uji tutabeba. We are Young Africa, daima mbele, Daima mbele,
Nyuma mwiko. Nyuma mwiko.